Karibu tena kwa somo yetu ya leo, na nitafanya somo ya leo iwe mfupi ili watu waelewe, sababu nimegundua kwamba Wakristo wengi tuna wakati ya kufanya mambo yote, lakini ikifika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu tunakaa na udhaifu fulani fulani. Kuna wengine wakisikia neno la Mungu hawataki hata iishe, wanataka waendelee kujifunza. Lakini na hapo hapo kuna wengine wakisikia neno la Mungu, kuna ingine roho ambayo inakuwa inawaambia toka, acha, usimalize, uende kufanya hivi. Ni wakati hiyo unakuta watoto wanaanza kulia, ni wakati hiyo unakuta kazi zinaongezeka. Sababu gani? Usisikie neno la Mungu. Basi ninakemea roho zote ambazo zitakuzuia kutokupenda kusikia neno la Mungu. Na basi kwa ufupi, leo tutajifunza somo letu, na siku hizi niko nataka kuweka urahisi wa kuelewa uungu wa Yesu, sababu katika dini ya Kikristo kuna wale ambao wanaamini kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kuna wengine ambao wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja na huyo Mungu amejifunua kwa wanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa huyo Yesu Kristo ndiye Mungu Baba, na yeye tena ndiye Mungu Mwana, na yeye ndiye Roho Mtakatifu. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wanaamini Yesu ndiye Mungu Baba, na nje ya Yesu hakuna Mungu mwingine. Sasa somo letu la leo, kama nilivyowaambia, tutaongea kuhusu uungu wa Yesu, na tutaona hiyo katika kitabu ya Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15, kwa sababu inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Nasikia, Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Watu wengi wamechukua mstari huyu na kujenga fundisho kwamba Yesu ni kiumbe, kwamba yeye ni sehemu ya vitu vilivyoumbwa. Lakini leo, kabla hatujaenda mbali, nataka nikuulize swali wewe ambao unaamini hayo. Nitakuuliza swali moja tu na ninaomba unijibu. Basi, inawezekanaje muumbaji awe sehemu ya uumbaji? Hiyo ni swali langu kwako wewe unayenifuata. Inawezekanaje muumbaji awe sehemu ya uumbaji? Swali hilo peke yake linatosha kuonesha kwamba tafsiri ya Yesu ni kiumbe haina mizizi katika maandiko. Katika somo la leo tutakwenda polepole kwa mtiririko, tukihakikisha kila mawingu ya kutolewa yaondoke ndani ya vichwa vyenu. Na tutachunguza maandiko, tutatazama matumizi ya neno mzaliwa wa kwanza katika Biblia nzima, na utaona mwenyewe kwamba Paulo hakumaanisha kuzaliwa, bali aliongelea kuhusu ukuu wa Yesu, cheo chake, nafasi yake ya utawala juu ya kila kilichoumbwa. Hiyo ndiyo maana Paulo alimuita Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza. Sasa hivyo na kuomba wewe ndugu unayenisikiliza, tayarisha daftari yako na kalamu ili uandike somo hili na wewe pia ujifunze. Na wakati mtu anaweza kukuuliza kuhusu je, Yesu ni mzaliwa wa kwanza, inawezekanaje tena yeye awe Mungu? Unaweza kumjibu kutokana na yale ambao mimi nitakufundisha siku ya leo. Basi Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa maana halisi, kuna njia tatu ya kuelewa hilo jambo. Yesu ni mzaliwa Ya wa kwanza. Na kanuni ya kwanza ambayo mimi napenda nikuambie mbele ya kuanza mambo yote ni kwamba wakati tunaposoma Biblia tusitumie akili ya kiwanadamu, akili za kimwili, ili tuelewe mambo ya kiroho. Elimu ya darasani haiwezi ikakufanya wewe unaelewa mambo ya kiroho. Tunaposoma Biblia mara nyingine tusitumie hata kamusi ya lugha, yani dictionary, ili ya kufafanua mambo ambayo yameandikwa katika kiroho. Sababu ukisoma katika kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura yake ya 2 mstari ya 13, Paulo anatuambia kwamba mambo ya rohoni hufasiriwa kwa maneno ya roho. Hauwezi kuliingiza neno la Mungu kwenye kikombe kidogo cha akili za kibinadamu, haiwezekani. It's too much. Ni kama vile unataka kukamata bahari yote unataka kuweka ndani ya kopo, haiwezi ikaenea hapo. Sasa ili tuelewe neno mzaliwa wa kwanza katika Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15, tunachotakiwa kufanya ni kuuliza Biblia yenyewe ituambie maana ya mzaliwa wa kwanza. Na tunapoangalia hapo ndipo tunakuta Biblia imetumia hiyo neno mzaliwa wa kwanza kwa njia tatu ama pengine njia nne, lakini mimi nitatumia njia tatu ili ya kukupatia maelezo ya ukweli. Na maana ya kwanza, kuzaliwa kibiolojia. Maana yake ya kwanza ni kuzaliwa kibiolojia, yaani kuzaliwa kimwili. Hii ndiyo tunayojua kwa kawaida wanadamu wote. Mtoto wa kwanza kuzaliwa kutoka tumboni mwako ama tumboni mwa mama anaitwa mzaliwa wa kwanza, na tunaona mfano wake katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 49 mstari wake wa 3. Reubeni alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Na tukiangalia pia katika kitabu ya Luka sura yake ya 2 mstari wa 7, tunaona vile Yesu alipozaliwa na Maria aliitwa kifungua mimba, yaani mzaliwa wa kwanza wa Maria. Sasa hapa ni kuzaliwa kimwili, sio fumbo wala sio yaani ni kuzaliwa kimwili, ndiyo wanasema mzaliwa wa kwanza. Na ukiangalia sana wa ndugu zetu wa ngambo ingine kama Waislamu, wa SDA na sijui wa Mormon, wanakuwa wanatumia ili jambo la kwanza kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa njia ya kimwili, pasipo kutumia hekima ya kimungu. Na hao hapo sasa wanakuwa wanaleta ubishano na Wakristo kwa kusema nielezee kama Yesu ndiye kiumbe. Sababu mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni mshahidi wa Yehova, na alikuwa akiniuliza maswali kuhusu Yesu mzaliwa wa kwanza. Hapo mwanzoni nilikuwa bado sijaelewa na mimi nilikuwa nachanganyikiwa, lakini kwa sasa Mungu ametufungua macho na tumeelewa maandiko. Na ndipo kwa maana napenda nikwambie hiyo ya kwanza inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza kibiolojia, yaani physically. Maana yake ya pili, Yesu ni mzaliwa wa kwanza kipaumbele katika mpango wa Mungu, yaani is the representational status. Mara nyingine Biblia inatumia mzaliwa wa kwanza kuonesha nafasi ya upendeleo katika mpango wa Mungu. Si kwa sababu mtu alizaliwa na mwanadamu ndiyo Mungu alimuita ni mzaliwa wa kwanza, bali kwa sababu wanapewa nafasi ya kwanza katika upendeleo wa Mungu. Na mfano wake tunaona wakati Israeli, tukisoma kitabu ya Kutoka sura yake ya 2 mstari wa 22, Biblia inasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Sasa swali, je, Israeli alizaliwa kutoka kwa Mungu kupitia mwanamke? Hapana. Unaelewa? Maana yake ni kwamba Israeli ndilo taifa lililochaguliwa na Mungu kuwa chombo cha kuleta wokovu duniani. Sasa hapa mzaliwa wa kwanza inamaanisha nafasi maalum, si kuzaliwa kimwili, bali nafasi maalum ambayo Mungu alitumia kwa kuleta wokovu ndani ya ulimwengu. Na maana yake ya tatu ni ukuu ama mamlaka ama cheo cha juu sana, preeminence. Na hii ndiyo maana muhimu zaidi. Na ukiangalia yale ambayo Paulo alikuwa anaongea, utaelewa kwamba Paulo alikuwa anaizungumzia hiyo maana ya tatu. Katika Biblia, mzaliwa wa kwanza linaweza kumaanisha aliye juu zaidi, mwenye cheo kikubwa, mwenye mamlaka juu ya wengine wote. Hiyo ndiyo maana ya tatu, na hiyo ndiyo Paulo alikuwa anamaanisha. Na tukitafuta mfano wake katika Biblia, tunaangalia katika familia ya Daudi. Unaona, Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho wa familia yake, sababu wakati walikuwa wanatafuta mfalme, Daudi alikuwa hayuko hapo, sababu yeye alikuwa ni mdogo, hawangeweza kumchagua sababu alikuwa ameenda huko kuchunga kondoo. Ukisoma katika kitabu ya Zaburi sura yake ya nitasema 89 verse 27, Biblia inatuambia, nitamfanya kuwa mzaliwa wangu wa kwanza aliye juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hapa nilikuwa ni Mungu akiongea kuhusu Daudi. Anasema, nitamfanya kuwa mzaliwa wangu wa kwanza aliye juu sana kuliko wafalme wa dunia. Lakini tunajua sisi sote kwamba Daudi sio mzaliwa wa kwanza wa Jesse, ni wa mwisho. Daudi sio mfalme wa kwanza wa Israeli. Sauli alikuwa alimtangulia, lakini tunaona hapa kwamba Mungu anasema nitamfanya Daudi kuwa mzaliwa wangu tena mfalme wa kwanza. Basi itakuwaje Mungu anasema nitamfanya Daudi mzaliwa wa kwanza wakati yeye Daudi alikuwa mzaliwa wa mwisho kutoka kwa tumbo la mama yake? Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nitakupa wewe Daudi cheo cha juu kuliko wote. Sasa hapa mzaliwa wa kwanza inamaanisha mfalme wa juu ya wafalme wote, sio kuzaliwa kimwili. Na ndio kwa maana tukirudi katika kitabu ya Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15, Paulo aliposema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, alikuwa anatumia maana ya ukuu na mamlaka kama vile Daudi. Unaelewa? Si kwamba alikuwa anatumia kuzaliwa kupitia mwanamke ama kupitia nini, hapana. Sababu tukisema Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa mpangilio wa wokovu, tutakuwa tunakosea na tutakuwa tunaonesha kwamba kama vile Yesu naye pia alikuwa aliumbwa, sababu Yesu hakuokoka. Yesu alikuja ndiyo kuokoa. Yesu yeye mwenyewe ndiye wokovu. Sasa hatuwezi tukasema naye Mungu alimtumia kwa njia ya wokovu, hapana. Tunaelewana? Na ukiangalia vizuri maandiko, hakuna mahali ambapo Biblia inasema Yesu aliwahi kuumbwa. Kama haujaelewa lugha ya Biblia, utasoma kwa akili ya kianadamu na utasikia kwamba ndiyo aliumbwa, ndiyo ilikuwa hivyo, na hapo na make conclusion unasema ndiyo Yesu aliumbwa kama vile na mimi niliumbwa. Hapana. Biblia ina lugha yake. Sababu ukisoma katika hiyo Wakolosai wa kwanza sura ya 15, ukisoma Wakolosai wa kwanza sura ya 16, unaona tofauti. Na Paulo alitoa sababu gani alisema Yesu ni mzaliwa wa kwanza? Sababu anasema kwa maana katika yeye vitu vyote viliumbwa. Hapo ndipo wakati nilikuuliza kama Yesu ndiye aliumba vitu, ni je sasa yeye akawa tena moja ya kiumbe? Napenda ufikirie hayo kidogo. Kama Yesu ni kiumbe, Paulo angeandika kwa maana Mungu alianza kumuumba yeye kisha akaumba vitu vingine. Lakini Paulo hasemi hivyo. Paulo anasema Yesu ndiye muumbaji. Vitu vyote vinavyoonekana, vitu visivyoonekana, vitu vya enzi, falme, mamlaka, malaika, wanadamu, ulimwengu, hauwezi kuumba vyote ikiwa wewe ni sehemu ya uumbaji. Sasa tukisoma maandiko tunaelewa kwamba mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote inamaanisha Yesu ndiye aliye juu ya viumbe vyote. Yesu ndiye ana mamlaka juu ya wote, na Yesu ndiye anamiliki vitu vyote. Si kwamba aliumbwa wa kwanza, hapana. Tunazungumza kuhusu uungu wa Yesu ambaye ni muumbaji, ambaye ni mfalme mwenye mamlaka juu ya dunia na mbinguni, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Unaona? Mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, yaani ukuu katika ufufuo, ndiyo maana yake. Na yeye Yesu ndiye picha halisi ya Mungu asiyeonekana. Yesu siyo kiumbe. Yesu si mwanzo wa uumbaji kama kiumbe. Yesu ndiye chanzo cha uumbaji. Ukimwona Yesu, umemwona Baba. Ukimjua Yesu, umemjua muumbaji. Huu ndio ukweli wa maandiko, na hiyo ndiyo somo letu ya leo. Nasema Mungu awabariki. Kama una maswali, kama hujaelewa, kama una challenges, please uandike hapo kwa comment, nitakujibu kwa upole. Mungu awabariki. Ni mimi mtumishi Cornerstone.